Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu leo tutakuwa na vipindi viwili,
Because we are going to have two sessions today.
yote hii ni kujaribu kupambana, kila mmoja angalau asikie.
All this is because we want to reach to a common goal so that everybody can hear.
Tunajua nchi kama hizi
We know countries such as these.
zinaitwa nchi za shift.
We know these are countries that have got shifts or rosters.
Yaani shift, watu wengine wanaingia kazini, wengine wanarudi.
When we mean rosters, others coming in and others going out.
Kwa hiyo angalau wale wengine ambao ndio wanatoka mchana watukute kipindi cha jioni.
For we know that those that will be coming within the second session.
Najua kila mmoja alitamani kuwepo vipindi vyote,
I know there are people that really wanted to take part in both sessions.
lakini hizi nchi zinaitwa nchi za bill
But unfortunately, these countries, they're called bills or countries of bills.
kwa sababu wakati wote ni watu tunadaiwa.
Because at all times we are requested to pay our dues.
Wameseti nchi yao iwe nchi ya kila mmoja awe na madeni,
They have set the country so that everybody can have debts.
na usipotumikia hayo madeni
And if you do not work for those debts,
wanakutupa nje, unakuwa homeless.
they will throw you out and then you're going to become homeless.
Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mtu anaenda kazini usiseme hana Yesu.
If you see people going to work, do not criticize them and say they do not have Christ.
Yesu anaye, lakini anapambana na madeni.
They do have God within them, but they are dealing with debts.
Mwangalie jirani yako, sura yake haijakaa mkao wa kudaiwa.
Look at your friend's neighbor and see if they do not have debts.
Yaani kuna sura unaona inadaiwa gari, inadaiwa nyumba, inadaiwa.
If you look, there are faces that looks like I'm full of debts.
Ndio maana wakati mwingine nawaambia ndugu zenu walioko Afrika
That is why sometimes I tell your relatives that are in Africa,
kwamba mnapowaona hawa ndugu zenu walioko Australia
I tell them, if you see your relatives, those that are in Australia,
hawako vile mnavyowaona nyie.
they are not the way you see them.
Ni watu wanaopambana.
There are people that are conquering.
Picha nyingi mnazoziona wanazipiga,
There are a lot of pictures that you're seeing online,
nyingi wana pretend,
others are being pretended on.
wanapiga na magari makubwa
They are taking pictures with big cars, just like they're pretending as if it's their own vehicles.
kama vile ni magari ya kwao, lakini ni magari wengine ya mkopo wanadaiwa.
Some of those cars are all under debt.
Wengine wanapiga wakiwa nje ya nyumba nzuri.
Others are taking pictures on beautiful houses.
Afrika wanasema hii amejenga nyumba,
In Africa, they're saying, hey, look at the house.
kumbe nyumba umekopeshwa, unadaiwa.
That house is also under debt.
Kwa hiyo hata wakiwaomba pesa,
Even if they ask you money,
mkiwatumia dola 100, dola 50,
if you send them 100 or 150,
yaani wanaona hamjawapa hela nyingi sana,
they think, oh, that is not a lot of money.
lakini wanajua, hawajui kwamba hata ile umejitoa sadaka
What they do not understand is you are sacrificing yourself.
katikati ya madeni, umeamua kuchomoa dola 100.
Within your loans and debt, you have decided to take that money and bless them.
Kwa hiyo ninawaambiaga siku zote watu wa Afrika,
Every time I tell people in Africa,
waombeeni ndugu zenu walioko kwenye nchi hizi za Ulaya.
pray for your people that are overseas.
Ni kweli wanapata pesa nyingi,
It is true they do have a lot of money,
lakini serikali za Ulaya wakikupa pesa, piga nazo picha, alafu jioni wanachukua hela zao.
but the government of overseas, when they give you money, they take pictures on, and then in the evening they take their money.
Wana njia nyingi za kuchukulia hela.
They do have a lot of routines to get the money.
Kwa hiyo nimekuwa nikiwaambia watu wa Afrika, wanasema unawatetea tu.
So every time I tell people in Africa, they say, no, you're just justifying.
Lakini mimi nimehubiri kwenye nchi hizi nafahamu.
Because me, I know these countries that I'm preaching on.
Nimezunguka Marekani kuliko Wamarekani wenyewe.
I've moved in Africa more than the people that live in the US.
Lakini nafahamu maisha wanayoishi.
I do understand the lives they are living.
Hizi ni nchi za pressure.
These countries have a lot of pressure.
Pressure ni kubwa katika nchi hizi.
The pressures are big overseas.
Ni kweli opportunities zipo,
It is true there are a lot of opportunities, but you have to sweat for it.
lakini lazima usweti. Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord be praised.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo tutakuwa na vipindi viwili.
So with that being said, we are going to have two sessions.
Tuna kipindi hiki cha kwanza ambacho nitafundisha kama lisali moja hivi.
We have got this one that we are in. So I'm just going to teach just one line.
Tutakuacha, nafikiri wameandaa chochote.
I think we do also have the table being set.
Ndio uzuri wa conference za huku.
That's a good thing about conferences here overseas.
Usipoelewa neno utaelewa sahani ya chakula.
If you do not understand the word, you'll understand the food being served.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya chakula tutakula haraka,
After the food that We are going to be served.
alafu tutarudi tena kumalizia part 2.
We are going to come back again to finish our party too.
Wewe ambaye huendi kazini, naomba tumalize wote pamoja.
You that are not going to work, I'm requesting so that we can finish all together.
Wangapi hawana shift ya jioni watakuwepo?
How many have no shift today?
Amen.
Amen.
Wangapi wataondoka jioni wana shift?
How many are going to finish until this session?
Okay, tunao wachache sana. Kwa hiyo nafikiri wengi tutakuwepo.
I believe we are going to have a lot here.
Leo nilikuwa nimekuahidi
Today, I promised you,
kwamba jana tumefundisha namna ya kuitunza amani katika familia,
yesterday we preached and taught people on how we can heal peace within our families.
lakini sikueleza namna ya kuitunza amani yenyewe.
But I did not emphasize how we can maintain that peace.
Jana nilieleza namna unavyoweza kuipata hiyo amani.
Yesterday, I taught about how we can be able to acquire the peace we are seeking for.
Tulisema amani iko ndani ya Kristo Yesu.
We said peace is found only in Christ Jesus.
Kwa hiyo kama unahitaji hiyo amani,
So if you are seeking for that peace,
lazima umtafute Bwana wa amani.
you need to look for the man of peace.
Tulisoma ile Injili ya Yohana
We read in the book of John
ambayo anasema kwenye Injili ile ile ya Yohana 14 mstari ule wa 27, Yesu mwenyewe anasema amani ni wapayo mimi iko tofauti na ile ambayo ulimwengu unatoa.
that he says in that book of John chapter 14, verse 27, Jesus himself is stating, peace is what I give unto you. It is different than the peace that the world is providing.
Maana yake amani ili iwepo kwenye familia,
So for peace to be within your families, the provider of peace, it is only Jesus Christ himself.
mtoaji wa hiyo amani ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tukasema ili uipate amani, usiwasumbue wachungaji, mtafute mtoa amani ambaye ni Yesu Kristo.
So we said for you to acquire the peace, do not disturb pastors. You have to look for the man that provides peace, which is Jesus Christ.
Jana tumesema kuna watu ambao wanataka tuwaombee wapate amani, lakini Bwana wa amani hawamtaki.
Yesterday we said there are people that are seeking for prayers from our pastors to get the peace, but they do not want Jesus himself, the provider of peace.
Ni kama wale maskari waliomsulubisha Yesu msalabani.
It's just like the soldiers or the disciples, those that they took Jesus Christ on the cross.
Yesu walikuwa hawamtaki,
They did not want Jesus Christ,
ila waligombania vazi lake.
but they all fought for his cloth or his garment.
Sasa kuna watu ambao wanataka amani,
There are people that seek peace,
lakini hawamtaki huyo Bwana wa amani.
but they do not want the man of peace.
Kwa hiyo tukasema ili amani iwepo kwenye familia,
But we stated for peace to be within your families,
kwa sababu amani ni package iliyo ndani ya Yesu.
because peace, it is a package that comes within Christ.
Kwa hiyo ukiwa na Kristo, amani automatically itakuwepo hapo kwenye familia.
But if you have Christ, peace will automatically be upon your families.
Kwa hiyo tulieleza jana, ukihitaji amani, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So yesterday we emphasized on that. If you are looking for peace, you need to receive Jesus Christ as your personal savior.
Familia nzima iwe na Yesu Kristo ndani yake.
The whole family needs to have Jesus Christ.
Ndio maana leo ninapotaka tueleze
That is why today we want to look on
namna gani utaweza kuitunza amani kwenye familia,
in what ways we can be able to maintain and bring peace within our families.
nataka nianzie pale tulipoanzia jana.
I'm going to continue where we stopped yesterday.
Hebu fungua Injili ile ile ya Yohana Mtakatifu,
You are going to open the same book of John,
mlango ule wa 4,
the same 14,
mlango ule wa 4, chapter 4.
or chapter 4.
Mlango ule wa 4 mstari ule wa 20. Siku hizi nimeanza kuwa mkongo mkongo hivi.
Chapter 4, verse 22. Chapter 4, verse 22.
Mlango ule wa 4, lakini tusome 23,
We are going to look on verse 23.
ambayo hiyo mstari wa 23 Biblia inasema, mlango ule wa 4 Injili ya Yohana Mtakatifu.
Chapter 4, John chapter 4, verse 23.
Umeshafika?
Are you there?
Wale ambao wako na Biblia au ziko kwenye simu au kwenye tablet, vyovyote vile, madamu iwe Biblia.
To those that have got Bibles or Bibles in the phone or wherever, for as long as it's a Bible.
Mstari ule wa 23 anasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 28 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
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 Tuombe.
Let's pray.
Baba, asante kwa sababu umetukusanya tena mchana wa leo ili uweze kusema nasi, nasi tuko tayari kukusikia. Kwa Roho yako Mtakatifu asemaye nasi, sema nasi katika jina la Yesu. Amen. Tunaangalia yale mambo yanayoweza kusaidia kutunza amani katika familia.
We are looking at the factors that can be able to help to bring peace within our families,
Ili amani iweze kutunzwa kwenye familia,
so that peace can be able to be maintained within our families.
jambo la kwanza ambalo linaweza kusaidia familia iwe na amani.
The first factor that can be able to help families to have peace.
Jana tumeshasema Bwana wa amani ni Yesu Kristo.
Yesterday we said that the man of peace is Jesus Christ.
Kwa lugha nyingine, ili kumtunza Yesu kwenye familia,
In another language, we have to maintain and bring Christ within our families.
Yesu anatunzwa na vitu karibia vitatu.
For God to be maintained, we have to look at these three factors.
Yaani, ili Ukristo wenu uwe imara ndani ya hiyo familia,
For our Christianity to be strong within our families,
ambao utafanya familia yenu iwe na amani.
the same family that will make the same families to have peace.
Ndio maana siku moja nilihubiri, sijajua kama ni hapa au city nyingine.
One day I preached. I don't know whether it's here or it's another state.
Nakumbuka ile mara ya kwanza niliyokuja hapa,
I remember the first time I was here,
nilihubiri namna ya kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu.
I preached about ways we can be able to live with another human being.
Sijui kama mnakumbuka, najua mna mambo mengi.
I don't know if we can recall that preaching.
Lakini nilihubiri ugumu wa kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu.
I spoke about the difficulties of one living with another person.
Nikasema kama kuna kazi Mungu alitupa ngumu ni ya kuishi na wanadamu wenzetu.
I said if there is something difficult that God gave us is to live with another person.
Na niliwaambia hata kipindi kile,
And I even emphasized more,
ili ufike mbinguni,
for you to reach in heaven,
kitakachokufanya uende
what will make you to reach heaven
ni kufaulu kuishi na wenzako nao kaa nao.
is to succeed to live with another human being.
Kwa lugha nyingine, nilikuambia taji utavikwa sio kwa sababu ya kitu kingine.
In another language, I told you the crown that you're going to be given is not on another reason.
Nilikwambia taji utavikwa kwa sababu ulifaulu kuishi na sisi.
The crown that you're going to be worn, it is a crown of succeeding to live with another person.
Yaani taji yako iko mikononi mwa jirani yako huyu,
So your crown is in the hands of your neighbor.
na ufunguo wa kwenda mbinguni anao jirani yako hapo.
And the key for you to reach heaven, it's on your neighbor.
Ukiferi kuishi na huyo jirani yako,
If you fail to reach or to live well with your neighbor, you have also failed to reach in heaven.
umeferi kwenda mbinguni. Na nilikwambia sasa kuishi na huyo jirani yako sio kitu rahisi.
And I told you to live with your neighbor, it's not something easy.
Na nilikwambia tunapohubiri kwamba uokoke, uishi maisha matakatifu, nilikwambia usifikirie kwamba tunakuandaa wewe kwenda mbinguni peke yake.
And I told you, as we are preaching, for you to be served, so you can live in a very sanctifying way, do not think that we are preparing you to go in heaven just by yourself.
Hatukuandai wewe peke yako kwenda mbinguni.
We are not only preparing you to go in heaven.
Tunapokuhubiria uokoke, tuna mambo mawili.
By the time we are preaching for you to be saved, we have got two things we are looking at.
Jambo la kwanza ambalo sisi halituhusu sana
The first factor that is not too much of a focus, it's for you to go in heaven.
ni la wewe kwenda mbinguni. Hilo la wewe kwenda mbinguni sisi halituhusu sana, kwa sababu hilo ni lako wewe na Mungu.
For you to go in heaven is not too much of a priority. Because it is a connection between you and God.
Sisi linalotuhusu, ukiokoka wewe, sisi upande wetu umetupunguzia ugumu wa kuishi na wewe,
What is too much on us, if you are saved, on our own end, you have simplified the difficultness of living with you.
kwa sababu yani ukiokoka wewe umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe.
Because if you are saved, you have reduced the burden for us to live with you.
Kwa hiyo ukiokoka, ukiona tunashangilia, usiseme tu wanashangilia kwa sababu nimeamua kwenda mbinguni.
So if you are saved, if you see us celebrating, don't just say, oh, they're celebrating because I've decided to go in heaven.
Masuala ya kuamua kwenda mbinguni Ni yako wewe na Mungu.
The questions for For a person to go in heaven, it is between you and God.
Sisi kwetu tuna celebrate kwamba msumbufu ameokoka, aliyekuwa anatulaza macho ameokoka, aliyekuwa anatufanya wakati mwingine tunazila chakula ameokoka, aliyekuwa anatufanya wakati mwingine
For us, we are celebrating the burdener, he has been saved. The one that was giving us sleepless nights, he has been saved. The one that was giving us that we cannot even be us eat, he has been saved. The one that was making us sometimes
tunashindwa kulala usingizi alafu yeye anakoroma ameokoka.
to have sleepless nights, but him, he's snoring, he has been saved.
Amen.
Amen.
Kwa sababu nilikwambia tukisema tunakuhubiria uende mbinguni,
Just like the way I said, if we preach to you for you to go to heaven,
wewe mwenyewe huna haraka ya kwenda.
you are not even in hurry to go in heaven.
Wangapi wana haraka?
How many people are in hurry to reach heaven?
Tuwaombee leo waondoke usiku.
So we can pray for them today, they can leave tonight.
Unavyoiona sura ya jirani yako ina haraka kwenda mbinguni hiyo,
Look at your neighbor's face and see whether they're in hurry to go in heaven.
na hivi ametoka kununua gari mpya, na hivi amejenga nyumba nzuri, na hivi ana kazi wanamlipa vizuri, ana mipango ya kuinvest Afrika na hapa.
And after buying a new car, but after buying a whole mortgage, after having a very good job, he has got plans and projects to invest in Africa and here.
Unavyoiona hiyo akili hiyo ina haraka ya kwenda kweli?
Look at that brain. Do you think it's in hurry to go in heaven?
Muulize jirani yako, una haraka?
Ask your neighbor, are you in hurry?
Hana haraka.
He's not in hurry.
Kwanza anamwambia Bwana Yesu,
So they're even praying to God.
anamwambia Yesu, hii dunia kwanza ni yako,
He's saying to God, this world is yours.
usifanye haraka kuja kutuchukua.
Don't be in hurry to come and take us.
Hakuna mtu ana haraka hapa.
Nobody's even in hurry to reach heaven.
Nilikuwa namtania kijana wangu, mtoto wa pasta,
One day I was joking with one of my pastor's son.
alipokuja kutuchukua kule airport,
By the time he went to pick us at the airport, he drives a very huge car,
anaendesha gari nzito, gari ya gharama.
a very expensive vehicle.
Nikawa namtania, anasema nyie ndio mnaotuchelewesha tu, Yesu asirudi haraka.
I was joking with him and said, you are the ones delaying Jesus Christ's return.
Kwa sababu unamwambia Yesu, ukinichukua haraka hii gari ataendesha nani?
So because you are telling God, if you take me in hurry, who's going to drive this vehicle?
Kwa hiyo haraka ya kwenda wewe huna.
So the hurriness of going to heaven, I know you do not have.
Ndio maana hapo ulipo una kadi ya matibabu.
That is why where you are there, you've got a card of health.
Ukiumwa kidogo unamwambia dokta,
That is why when you're sick, sometimes you call the doctor.
ahirisha kwenda mbinguni niendage baadaye kidogo.
Oh, do not, I'm not in hurry to go, I'll go later.
Kwenye pambio watu wanaimba tu,
Just like the way you see people, they just sing.
kaburi ni mwanzo, ae ni mwanzo wa kuingia mbinguni. Mwambie haya sasa, inaenda sasa.
Tell them you go.
Sasa kama huna haraka ya kwenda, maana yake unataka uendelee kuishi na sisi.
So if you're not in hurry to go, it means that you want to continue living with us.
Sasa kama unaishi na sisi, na sisi tunakuombea umpe Yesu maisha yako, ili tukiishi na wewe kwenye familia usitusumbue.
So if you are living with us, and as we are praying for you, so that you can give God your life, so that by the time we start living with you inside our families, you may not disturb us.
Amen.
Amen.
Sasa ndio maana hapa Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria
That is why Jesus said to the Samaritan woman,
ambaye alitaka kujua ni wapi mahali pa kuabudu.
the one that wanted to know where is the place of worship.
Yesu anamjibu huyu mama, anasema swala sio maeneo ya kuabudu.
Jesus answered to the Samaritan woman, the question is not a place of worship.
Swala ni huyu anayeabudu ameamua kwa kiasi gani.
The question is the person that has decided to be saved, how much?
Akasema kwa sababu Mungu haangalii maeneo ya kuabudu.
Because God does not look the place of worship.
Mungu anamtafuta mtu anayeabudu katika roho na kweli.
God is looking for a person who worships in spirit and in truth.
Alafu ametumia Kiswahili kizuri sana.
So they even use a very good Swahili.
Anasema waabuduo halisi.
It says the true worshipers,
Unajua kuna kuabudu lakini sio halisi.
there is to worship, but it is not a true one.
Unajua hapa Australia na nchi zingine za Ulaya
You know, here in Australia and other foreign countries, they do make juice.
wanatengeneza majuisi, lakini kuna juisi zingine
But there are some juice,
unaona tu hawa ni waongo.
but you can tell, these ones, they lie.
Wamechora chungwa, wamechora sijui nini, lakini ukiinywa unagundua hii sio chungwa, ila ni flavor ya chungwa.
They will try and draw that lemon. They will draw whatever fruit it is. But if you drink it, you will know this is not the lemon. But it is a flavor of that lemon.
Kuna vitu wamechanganya makemiko
They will try and add some chemical and get the flavor of lemon.
wakapata flavor ya chungwa, alafu pale kwenye boksi lake wameandikwa pure chungwa.
And then on the box, and then they'll write there pure lemon.
Unajiuliza, hivi ni kweli?
You question yourself, is it true?
Sasa kujaza hilo boksi walikamua machungwa mangapi?
For them to fill that box, how many lemons were smashed?
Unagundua sio kweli, ile sio chungwa halisi, ni flavor ya chungwa.
You will understand that it's not true. That is not a true lemon, but it is a flavor of that lemon.
Sasa Yesu anaposema waabuduo halisi, hataki wale wenye flavor ya Ukristo, anamaanisha wale ambao wanaabudu katika roho na kweli.
But Jesus is saying, my true worshippers, they do not want those that have the flavor of Christ. What he understands, it means that those that worship in spirit and in truth.
Lakini siku hizi tuna flavor za Ukristo
But these days, we only have flavors of Christianity in the churches.
kanisani. Watu wanaimba, watu wanaomba, watu wanafanya vituko mbalimbali.
People are singing. People are praying. People are doing different type of things.
Unaweza ukafikiri wako serious, kumbe ni flavor,
You will think they are serious. But they are flavors.
sio halisi, sio chungwa halisi, ni ladha ya chungwa.
They are not true worshippers. They are not true lemons. It is just flavors of that lemon.
Ndio maana unaweza ukashangaa, yule yule aliyekuwa na anaimba kanisani, yule yule aliyekuwa naomba mpaka narusha mangumi, yule yule alikuwa analia na machozi, jioni yuko anazini,
That is why sometimes you are surprised. The same person that was singing, the person that was praying and punching, that one that was crying, at night is fornicating.
jioni yuko anafanya uasherati,
At night is fornicating.
jioni yuko baa amelewa mbwi.
At night he's drinking quick. And you ask yourself,
Unajiuliza, hivi ni yule niliyemuona kanisani analembwa macho?
is that the same person that was busy praying?
Leo macho yale yale yanalembulia bia, yanalembulia pombe.
And then the same person that is making the eyes and staring beer and staring at alcohol.
Unajiuliza, haya macho yake yanalembua sehemu ngapi?
Oh, you ask yourself, these your eyes, how many times they stare?
Maana kanisani alikuwa ha,
Because in the church he was, huh?
alafu tena jioni ha, kwenye bia tena.
And then tonight again is upon the beer.
Unajiuliza, ni yeye au ni mapacha?
You question yourself, is it the person or he has a twin?
Yule kijana aliyekuwa anapiga vyombo kanisani anapiga mpaka mnarukaruka, ndio huyo huyo jioni anafukuzana na tusichana
The same person that was playing instruments in the church, he's playing until we all dance. Is it the same person you're seeing at night? He's running after girls.
tule tubinti tuliosema twa praise, ambacho tulikuwa tunatufuta katika uwepo wa Mungu, ndo uto tuko kwenye maroji na vijana hovyo hovyo, alafu wana amani, hawasikii aibu.
The same girls that sing praise. Those ones that were busy worshiping and and then the same ones going into lodge and hotels. And then they've got peace. They are not even ashamed.
Anaweza kalala kwenye uzinzi akaamkia madhabahuni.
He can sleep in sin and wake up on the altar.
Alilewa jana, ameamka asubuhi anasema zimepungua, yuko kanisani.
He was drunk last night, and today morning he's like, it's okay, I'm going to go to church.
Usiku alikuwa mchawi, amekunywa damu za watu, alafu asubuhi anashiriki meza ya Bwana.
And in the afternoon, he was drinking people's blood. In the morning, he's taking part on the Holy Communion.
Kwa anashiriki meza zote zote, meza ya kuzimu na meza ya kanisani.
He's taking part on every different tables. A demonic Holy Communion and a part Holy Communion.
Anakula mkate kanisani, anakula nyama za watu usiku, na ana amani.
He eats bread in the church and eats people's meat in them. And he's just at peace.
Alafu hata mkiuliza waliookoka punga mkono, naye anasema amen.
And even if you ask those that are saved in the church and then you see them waving, and you question yourself, is this salvation or it is just flavor?
Unajiuliza, huu ni wokovu au ni flavor? Ndio maana hata haya tunayoyasema leo kwamba kuna familia watu wanateseka, usifikiri zile familia ni wapagani.
That is why even what we are saying today, that there are families that are traumatized and suffering. Don't think those families are full of pagans.
Wengi wao ni Wakristo tuko nao kanisani, alafu kule kwenye majumba yao hawaelewani.
Those are the same Christians that we have in our churches today. But they inside their rooms, there is no understanding.
Wakiwapa kanisani wamekaa wapole,
When they're in the church, they're busy, very holy in the church.
lakini nyumbani wamegawana vyumba.
But at home, they're all sleeping in separate rooms.
Baba na chumba chake, mama na chumba chake, yani mule ndani hatukiona wanaendelea kuzaa watoto,
The father's got his own room. Mother's got his own room. Inside the house, even if you see them conceiving,
ndo unahesabu hii nayo ni second miracle.
and then you count and say this one also is a second miracle.
Yani watu ambao hawaelewani,
The people that do not understand each other, but the children are coming.
lakini watoto wanatokea. Kumbe kuna wakati kaamani kanatokea kidogo.
So there are some times where a peace comes forth, just a little bit.
Kakitokea kaamani kidogo, ndio wanatumia hiyo hiyo opportunity.
If that small peace that comes forth, that's the same opportunity they take.
Hai.
Hey,
Ndio maana siku moja nikasema kama tungekuwa na chombo kinachokagua wanafiki,
that is why one day I said it. If we could have an equipment that would select all the hypocrites,
tuwe tunakifunga hapo kwenye mlango wa kanisa,
we try and tie it on the door,
alafu protocol anasimama pale.
and then the protocols are standing there.
Ukifika pale anabonyeza
If you try and reach there, you try and press.
kwamba kagua huyu ni Mkristo halisi
They will try and select, is this a true Christian?
au ni wale wa forever.
Or are those just, those are the flavors?
Nakwambia kuna watu vyombo vingekuwa vinapiga kelele
You could see there would be instruments that will be crying.
kwamba anayeingia ni mnafiki.
That the one that is coming is nothing but a hypocrite.
Na ndio maana wakati mwingine hakuna kitu kinaumiza kama kusali na mtu kanisani
That is why sometimes there is nothing that is heartbreaking than to worship with a person,
alafu nyumbani ana maisha tofauti.
and then at home he's got a different life.
Nyumbani, kanisani unamuona anavyoimba, kanisani unavyoona anavyokanyaga shetani, alafu maisha ya nyumbani yako tofauti.
In the church, you see the way he's singing. In the church, then you see the way they're stamping on Satan. But the life of Christian, a life at home is different.
Kanisani yuko tofauti, nyumbani yuko tofauti.
Church, the person is different. At home, the person is different.
Ndio maana kuna watu wengine wanahama na kanisa.
That is why there's some people leaving churches.
Unamuuliza kwa nini siku hizi hauji kanisani?
You ask them, why these days I can't see your church?
Anasema siwezi kusali pamoja na mume wangu,
You will say, I cannot worship together with my husband.
siwezi kusali pamoja na mke wangu, siwezi kusali pamoja na wazazi wangu, sisikii amani kwa
I cannot worship at the same place together with my wife. I cannot worship at the same place together with my parents. I do not feel the peace.
sababu ni kama nasali na wapagani.
Because it's like I'm worshiping with pagans.
Yaani kuna watu wametufukuzia watu kanisani kwa sababu kanisani ni mapretender.
There are people that are busy chasing people in the church. Because in the church they're full of pretenders.
Niliwahi kuambia habari za mtu mmoja,
I once told a story of a one person,
pastor alimpanga kuhubiri.
a pastor that was about to preach.
Akasema utahubiri Jumapili.
So the way he was rostered to preach the next Sunday.
Wachungaji, wakati mwingine mkipanga watu,
Pastors, by the time you roster pastors to come and preach,
ukafanye kikao na mke wake pia,
go and have a secret meeting with the wife.
kwamba mke, tunapanga mume wako akahubiri Jumapili.
Tell the wife, we are planning to put your husband to preach.
Una lolote la kusema?
Do you have anything to say?
Unaweza ukakuta mama nakwambia, pastor, kama umeishiwa mahubiri,
You will find a wife saying, Pastor, if you have nothing to preach about, we are going to sing choir, we are going to give our offerings so that everybody can go home.
tutaimba kwaya, tutatoa sadaka, kila mtu arudi nyumbani. Lakini kutuwekea shetani kwenye madhabahu,
To bring that devil on the altar.
madhabahu iheshimike.
Let the altar be respected.
Yule mchungaji hakumuuliza mke wake,
That man of God did not ask the wife.
akaongea na mume wake kwamba utahubiri.
And he just rostered the husband to come and preach.
Mchungaji anasema tunampokea mtumishi wa Mungu.
The pastor welcomes the man of God.
Wakashangaa, yule mama anashangaa mume wake anaenda mbele.
The wife was surprised it was the husband stepping forward.
Akasema anapeleka Biblia ya mhubiri au?
The wife was busy questioning, saying, is he just escorting the preacher of that day or what?
Akakuta mume wake anasema tufungue.
And then he understood the husband saying, let's open the Bible.
Akasema tufungue.
And the wife said, we must open.
Yaani ina maana mhubiri leo ni mume wangu.
So does it mean that my husband is the preacher of today?
Sasa ukistaajabu ya Musa utayaona ya mume wangu.
He said, hey, oh, you will see what my husband will do.
Alipoanza kuhubiri, mke wake hasira zikawa zinapanda.
By the time the husband was preaching, the wife's anger was increasing.
Anahubiri tupendane, mwenzi akikukosea tusameheane, tuishi kwa upendo.
He was preaching, let's love each other. If one wrongs you, forgive each other. Let's have peace. Let's have love.
Wakati yeye usiku anapiga mke wake nyumbani,
But at night, he's busy beating his wife.
hamtunzi mke wake, anaishi kwa tabu.
He's insulting his wife at home.
Mama hasira zikapanda,
And mother's anger was accumulating.
akapiga kelele kanisani.
She started making noise in the church. Hey!
Watu wa protoko wakamkimbilia,
People, the protocols ran on to her.
maana wanajua kila anayepiga kelele ni pepo.
So because the protocols know whoever that makes noise is just spirits.
Wakafika pale, toka shetani, toka shetani.
They started rebuking, go out Satan, go out Satan.
Mama akasema mimi sina pepo.
The mother said, I do not have any spirits.
Akasema pepo yule pale.
And he said, the spirit is that one There.
Yule ndio mwende mkalikemee pepo lake.
He is the spirit that needs to be rebuked.
Baba, vya kuhubiri vikaisha.
The man could not even continue preaching.
Akasema tu Mungu abariki neno lake,
He said, may the Lord bless his word.
akaenda kukaa.
And he went to sit.
Wachungaji kama kawaida na saikolojia zao, akafika hapo akatuliza tuliza mawimbi, akasema mama ana mambo ya stress.
The pastors with their own psychological as usual, they tried to settle things up. They started saying the mother's got some stress.
Na mhubiri ndio ujumbe alioandaa kwa dakika hizo 5.
And the preacher, this is the same preaching he prepared.
Pastor akaongezea ongezea,
Pastor added some songs.
lakini alipomaliza ibada akamwita mhubiri na mke wake,
But by the time they finished that congregation, he called the husband and the wife.
akamwambia twende ofisini.
Let's go into the office.
Kufika ofisini, anamuuliza mama, ilikuwaje?
By the time they arrived into the office and asked, what happened, Mama?
Mama alisimulia mateso anayoyapata kutoka kwa huyu mwanaume.
Mama started opening all the suffering she's going through from the same husband who was preaching.
Pasta anamuuliza baba, imekuwaje?
Pastor asked the husband, what happened?
Asa mengine anayoongea ni kweli,
And the man answered, oh, whatever he's saying is true, something.
lakini mengine anaongezea.
And others, she's just adding.
Hivi akisema anaongezea si manake yapo.
The husband said, why? What am I adding?
Unajua kwa nini naleta ujumbe huu?
Why am I bringing this message?
Ili amani patikane kwenye nyumba,
So that for peace to be inside our families,
hawa mapretenda waokoke wokovu wa kweli,
so that these pretenders can worship God in spirit and in truth.
waingie kwenye waabuduo halisi.
So that they can go into a true worship.
Ukiwa mwabudu halisi, kuna baadhi ya tabia zitaondoka ndani yako, kwa sababu zile tabia ndio zinazoondoa amani katika familia.
If you are a true worshiper, there are some behaviors that will disappear from your life. Because those behaviors, they are the reasons why you do not have peace inside your families.
Kwa hiyo principle ya kwanza ya kutunza amani kwenye familia, wanafamilia wawe waabuduo halisi.
So for one, the first principle, to maintain our families, peace into our families, it's for families, they need to be true worshipers.
Anasema hao ndio Bwana anawatafuta.
Those are the people that God is seeking.
Ukisikia Mungu anasema anawatafuta,
If you hear God saying he's seeking,
maana yake hawapatikani kirahisi.
because it means that they're not found easily.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ndio wale wanaotafutwa au wewe umepatikana?
Look at your neighbor and say, are you the one that God is seeking or you have been found?
Maana inawezekana
It is very possible
una badala ya kuwa msaada katika familia
you can be a burden inside your family.
unakuwa mzigo.
You can be a burden.
Ndio maana siku moja nilikuwa nafundisha lile somo,
That is why one day I was teaching,
nilifundisha lile somo, Yesu anamwambia Nikodemu, usipozaliwa mara ya pili,
I taught about the way Jesus told Nicodemus, if you do not get baptized,
usipozaliwa mara ya pili, born again, usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme wa Mungu.
if you do not get born again, if you do not get born again, you won't inherit the kingdom of God.
Sasa mimi swali langu kwenye lile somo nikifundisha,
My question throughout that statement or that chapter or verse, one question is,
swali langu linakuwa ni hili: kama wasiozaliwa mara ya pili
for those that are not born again, they cannot inherit the kingdom of God,
hawawezi kuona ufalme wa Mungu, maana yake wamekuwa rejected.
which means that they are rejected.
Sasa hawa rejected, hawa waliokataliwa mbinguni,
Those that are rejected, those that are rejected by heaven.
swali langu ambalo ningemuuliza Yesu, wasiozaliwa mara ya pili hawataruhusiwa.
My question that I could have asked Jesus is, to those that are not born again, they won't be allowed.
Sasa je, hawa uliowakataa wewe, sisi kwenye familia
Now, the question is, those ones that have been rejected, seize us into our families, how are we going to survive with them?
tutaishije nao? Kwa sababu miongoni mwa rejected
Because once they are rejected in heaven,
ndio mume wako,
he's your husband.
miongoni mwa waliyekataliwa mbinguni
Among the people that were rejected in heaven, one of them is your wife.
ndio mke wako, miongoni mwa waliokataliwa mbinguni
Among those ones that were rejected in heaven are your kids.
ndio watoto wako. Hivi huoni msalaba ulio nao?
Do you see the cross that you are carrying?
Yaani mbingu zimewakataa,
Heaven has rejected them, so you are the ones living with them.
alafu wewe ndio unakaa nao. Unauona mzigo ulivyo?
Do you see the cross?
Ndio maana jana niliwaambia
That is why yesterday I said
mateso ya kuishi na mlevi.
the difficulties of living with an alcoholic.
Yaani huyu mlevi ni rejected,
This alcoholic is rejected,
alafu wewe ndio wa kwako.
But you are the one that, but he's your partner.
Au mateso ambayo watu wanaishi na malaya.
The suffering you are going through with the prostitute.
Unajua inauma.
Do you know it hurts?
Nilikuwa nafundisha semina ya ndoa juzi pale kwa Apostle.
Last time I was teaching a seminar of marriages in Adelaide.
Nikawaambia wanandoa,
I told the people that are couples,
kuna makosa mwenzio akikukosea ni rahisi kumsamehe.
there are things that your partner can do to you and it's easy for you to forgive.
Lakini kuna makosa mwenzio ukimfanyia
But there are those things that if you do to a certain person, for that person to forgive you or your partner, you will need the grace.
ili akusamehe anahitaji neema kubwa sana. Nikasema moja ya dhambi ni pamoja na hiyo.
To one sin, it's together with that one.
Ukimchiti mwenzako ukamsaliti,
If you cheat on your husband or your wife,
alafu shetani alivyo mjinga,
and the way you know the devil is stupid,
ukifanya hayo mambo kwa siri,
if you do that thing in secret,
kwa sababu shetani ndiyo main programmer
because you know the devil is the main programmer
anayepanga mipango yote,
that plans all the things,
anayekudirect mwanamke atakaye kukubali,
that he will direct to the woman that will accept your proposal.
anayekudirect mkakutane wapi,
He will direct you where you are going to meet.
mipango yote ni ya kwake, na lengo ni kukudhalilisha wewe.
All the plans are his. And the objective is to put you to shame.
Atafanya juu chini mpaka mwenzako ajue wewe ni malaya.
He's going to do everything possible so that your partner can know that you are prostituting or adultery.
Ndio maana utaficha sana,
That is why you are going to hide all you can.
lakini siku moja atakuweka peupe.
But one day, he's going to put you in shame.
Siku moja mke wako atasema nitumie simu.
One day your wife is going to ask your phone.
Wewe hujui kama yule malaya wako atatuma message,
You do not know whether your side chick is going to send a message.
na shetani anajua sasa simu iko mikononi mwa ninayetaka ajue taarifa.
And the devil will know that the phone is inside, is with your wife.
Anamtaarifu yule malaya wako atume message mbaya,
He's going to inform your side chick, send a very romantic message.
alafu msomaji wa kwanza ni mke wako.
The first reader is going to be your wife.
Ka message kameanza dear,
The message will start with dear.
ka message kameanza my love,
The message will start with my love.
ka message kameanza mume wangu wa asili.
The message will start with my secret husband.
Alafu mama anashangaa, hey.
The mother will be surprised. Hey!
Alafu mama anasifia
The mother will just look forward and think.
yale mliofanya weekend.
The mother will be proud of what you did weekend.
Mama anasema huyu jamaa alichelewa, alisema alikuwa kanisani.
The mother will be questioning, this person said he was at church.
Kumbe hii ndio kanisa naendaga.
So this is the church he was meeting.
Kumbe huyu ndio Mkristo.
So this is the Christian.
Mkristo mwenzake kwenye lile kanisa.
That is the same Christian in the church.
Unatokea sebuleni,
By the time you come out,
unakuta mama machozi yako hapa.
you will see your wife's tears on the chest and looking at the thing, looking at the phone.
Ameshika simu. Na wewe ndo unagundua tu kwamba ai,
And then you will automatically know and say, aye.
sasa siri zote zimejulikana.
Now all the secrets has been revealed.
Utafanya nini sasa?
What are you going to do?
Utajaribu kumwomba msamaha, unamnunulia gari, lakini ile dhambi iko pale pale.
You are going to try to buy her a car and say sorry.
Utamnunulia vitenge vya Uturuki, dhambi iko pale pale.
You are going to buy her all the African attire. That sin is still there.
Utafanya chochote, ile dhambi.
You are going to do everything possible. That sin is still.
Dhambi ni mbaya.
Sin is very bad.
Ndio maana tunapohubiri haya, tunataka kuiponya familia yako.
That is why when we are preaching this, we want to heal your family.
Kama ulikuwa unafanya haya secret,
If you were doing these things in secret,
kabla shetani hajakuleta peupe,
before the devil puts you to shame,
mimi nimekuja nikuokoe.
I've come here to save you.
Kuanzia leo umwambie shetani, nimejua mipango yako, unakuwa kama umenitunzia siri.
Starting from today, tell the devil, I've come to know your plans. You want to pretend like you're keeping my secrets?
Mugogo ameniambia unapanga kuniweka peupe kabla sijafika peupe.
Mugogo has told me that you're planning to put me to shame before I've been put to shame.
Kuanzia leo umalaya kwa heri, narudi na mke wangu sasa.
Starting from today, or prostitution, I'm done. I'm going to go back to my wife.
Mawazo yangu yatakuwa kwenye familia yangu.
All my thoughts are going to be on my family.
Kama unaendelea na kutamkia nikiwa madhabahuni,
If you continue, I'm going to prophesy to you while I'm here on the altar.
utafumaniwa,
You are going to be put to shame.
mambo yako yatawekwa peupe.
All your things, your secret things will be put to shame.
Umeyaficha kwa muda mrefu.
You have hid it for a long time.
Huu ni wakati shetani Hawezi kuwa rafiki yako maisha yote, atakuweka peupe.
This is the Devil, he cannot be your friend for all time. He's going to put you to shame.
Na hata hivi nahubiri hapa, unasema pasta, ni kweli haya maneno ni ya kinabii kwa moyo wangu, maana ni kweli mimi ni malaya.
Even now that I'm preaching here, you are even saying, Pastor, you are saying the truth. That this is a prophetic word inside my heart. Because I know me, I do cheat a lot.
Mke wangu hajui,
My wife does not know.
mume wangu hajui, wazazi wangu wananiona binti mtakatifu,
My husband does not know. My parents see me as a very righteous woman or daughter.
lakini shetani atakuumbua muda si mrefu.
But the devil will put you to shame, and it's not long.
Binti, utapewa mimba,
You girls, you are going to be impregnated.
utajaribu kuitoa, haitatoka.
You will try to abort it and it will not come out.
Na madaktari wa hizi nchi hawajui kuficha siri.
And these doctors here, they do not know how to hide secrets.
Utakapokuwa unakaribia kama unakufa kufa hivi,
You will be like you're about to die.
watakupeleka hospitali.
They will take you to the hospital.
Doctor anasema oh my God, alitaka kutoa mimba
The doctor said, oh my God. She's trying to make an abortion.
lakini imekataa.
But it is refused.
Lakini daddy, usiogope, usiogope father, tutamsaidia binti yako, hii mimba tutamsave.
But Father, do not worry. Do not worry, Daddy. We are going to help your daughter. This pregnancy will save it.
Wewe unabaki
You are going to be, eh.
Mimi nifikiri kidole tumbo ile kuna kamfuko fulani kwenye tumbo kanabeba mawe, sijui mnakahitaji.
The pancreas.
Yes. Mimi nifikiri ni hako.
I was thinking it's the pancreas.
Kumbe kuna mjukuu.
So there is a grandson.
Mjukuu ambaye hana mkwe.
You will see a grandson that has no in-law or father.
Unajua kuna mabinti hata anazaa mtoto hata hajui ni wa nani.
There are some girls giving birth and they do not even know the fathers.
Maana wiki hii alilala na Juma, wiki nyingine Isaya, wiki nyingine
Because this week she slept with Juma. The other week Isaiah, the other week John.
anashangaa tu tayari ana mimba.
And find out, oh, she's pregnant.
Wanamuuliza ni ya nani?
And say, whose pregnancy is this?
Anasema
And then say,
sijui ni Johnny, sijui Isaya, sijui ni nani.
I don't know if that's John. I don't know if that's Isaiah.
Mwisho wanamwambia subiri katoto kakizaliwa tutajua kanafanana na nani.
And at last they'll say, wait until the child is born, we'll see the identity.
Alafu hawa wote hawa
So if you see all these people, they're all in the church.
wako kanisani, wako kwenye vitabu vya wachungaji.
They're all here sitting in the men of God.
Ndio maana kuna wakati wachungaji mnatamka hapa kanisani,
That is why sometimes pastors, you say things in your churches.
kwenye makanisa yenu, unasema Mungu amenibariki, nina watu kama 100 na kitu hivi.
You say, God has blessed me. I've got 100 or 100 and something people.
Shetani anasema usihesabie na wa kwangu.
Oh, the devil will say, do not count my own.
Anasema kuna wa kwangu wanakujaga kusali hapo.
The devil will say, they are my own that comes and worship here.
Nawaambia waje wajiburudishe na muziki,
I always tell them just to come and entertain themselves with music,
na wao wachangie sadaka kulipia umeme na vitu mbalimbali,
so that they can also contribute with our offering so that it can pay bills.
lakini ni watu wangu
But those are my people.
waabuduo halisi.
The true worshippers.
Kwa hiyo ili familia iwe salama,
For families to be safe,
ipate waabuduo halisi humo ndani,
it needs true worshippers within that family.
kwa sababu waabuduo halisi wamejaa hofu ya Mungu ndani ya maisha yao.
Because true worshippers, they are full of fear of God within them.
Wakimwongelea mtu mabaya wanasikia hatia,
If they talk about someone very bad, they'll feel bad.
wakichukia masaa mawili matatu wanasikia hatia.
They will see if they don't talk up, they'll feel bad.
Akimkwaza mwenzake kwenye familia anatubu haraka.
If they wrong someone in the family inside their hearts, they'll feel bad.
Mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani hawezi kuzila kutoka asubuhi mpaka jioni.
The person that has the fear of God inside them, they cannot be angry from morning until evening.
Roho wa Mungu atasema naye.
The Spirit of God will speak to them.
Unajua mpaka leo tuko na Wakristo ambao wanazila vyakula. Unashangaa ni mwanaume mzima kabisa na mandevu yake na mabezi, eti amezila chakula cha mke wake.
There are men here, very old men, they'll have the behavior of rejecting food at home.
Unajiuliza kile chakula unachokikataa kimehusika nini kwenye makosa ya mke wako?
You will even question yourself that what does this food have to do with the things that your wife did to you?
Aliyekukosea ni mke wako. Sasa ugali unaingiaje hapo?
The person that wronged you is your wife. So how is this fufu a problem as well?
Sombe inaingiaje kwenye hapo?
How is this cassava a problem to you as well?
Unajua kuna wakati nilikuwa nafundisha wiki iliyopita pale kwa Apostle
You know, there is a time I was teaching last week at Apostles' Church.
kwamba kipimo cha kwamba una akili timamu
The first measurement that will try and see whether you're Mentally, it's good.
Ni pale unapokuwa na uwezo wa kusolve mambo kama haya.
It's the ability to be able to solve such problems.
Nilikuwa nafundisha pale kwenye kanisa letu pale Adelaide.
I was teaching there in our church,
Maana lile ni kanisa letu.
because that one is our church.
Mimi ni assistant pastor wa apostle.
I'm the assistant pastor of Pastor Kombera.
Vyeo vingine sio lazima wakuchague.
There are some titles you don't need to be called.
Ukiona kuna kacheo kana kaa tu hakana mwenyewe,
If you see a title, it has got no one, no nothing.
jipachike hapo.
Just put yourself there.
Mwambie hata usiponitambua mimi najitambua.
Even though you do not recognize me, I recognize myself.
Leo kuna wakati mwingine unapaniki paniki kanisani.
There is a time you're panicking, panicking in the churches.
Eti oh, mimi hawanichagui.
Oh, me, I'm not being selected.
Oh, mimi hawajanipa cheo.
Oh, me, they do not give me any role to do.
Vyeo vingine jipe mwenyewe.
There are some roles you need to give yourself.
Jipe mwenyewe kwenye nyumba ya Baba.
Give yourself. Give yourself into the house of your father.
Hawajakuchagua kwa protocol.
They have not chosen you to become a protocol.
Unamuuliza yule binti yangu ambaye kuna kabinti kako busy sana.
There is a girl here that is so busy.
Nakapenda sana.
I love her.
Kanajituma kwa moyo wote.
She's sending herself with all her heart.
Kameolewa au bado?
But
Sasa vijana mnaangalia wapi?
so you boys, why are you looking at?
Hawa ndio mawaifu material.
These are the wife materials.
Unatafuta kabinti kana kameregea kama kana dege dege kana kufa kesho. Wao ndio mawaifu material hawa.
These are the wife materials.
Simpigii debe, ni kweli.
I'm not trying to tip it off. It's true.
Anajituma.
She's sending herself.
Bahati nzuri naongea yeye hayupo.
The good thing is I'm talking and she's not here.
Kwa kuna wakati na wewe unajipendekeza.
There's a time you just need to put yourself there.
Unakaambia yako kabinti,
You have to tell the girl, today I'm going to help you.
leo nitakusaidia. Usimwambie kama nilisema kitu hapa.
Don't say that I said this.
Haleluya!
Amen.
Eti kuna kitu nimesema mimi hapa?
Is there something that I said today?
Sasa ole wako wewe mbea mbea uende kumwambia kwamba oh, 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 oh.
Sorry to you that is going to tell her.
Kwa hiyo kuna kazi zingine jipendekeze.
There are some jobs you have to put yourself.
Siku moja unasema mimi leo nakuwa mfanya usafi humu.
Today you just have to decide, well, I'm just going to be a cleaner here.
Wale wote waliodondosha makopo, maana si unajuaga huko Australia kuna watu wa ajabu sana.
You know, here in Australia, they are very weird people.
Yaani kuna watu wana akili ya kihomeless.
They've got the mentality of homelessness.
Ukimwona yuko smart,
You will see them, they're looking smart, but in the head is homeless.
lakini kichwani homeless. Anakunywa maji, anamaliza, anajua kopo la maji linatakiwa lipelekwe dustbin.
They will drink water and finish. They know perfectly well that this cup needs to go into the dustbin.
Yeye analiacha hapo hapo, anainuka safari.
They will leave it just there and stand up and go.
Unajiuliza huyu homeless aliyekaa hapa ni nani ambaye aliacha makopo?
You ask yourself, this homeless that sat here, who is this? And left the cups.
Hebu mwangalie jirani yako, ana makopo hapo chini.
Look at your neighbor. Do they have cups?
Mwambie leo ndio najua nilikaa na homeless au sijakaa na homeless.
You have to tell them, you will know whether you are living with a homeless or not.
Kama utaliacha hilo kopo hapo, wewe ni homeless.
If you are going to leave that cup there, you are a homeless.
Wale wafanya usafi wawe wanafanya usafi kwa sababu watoto wamedondosha.
The people that clean in the church, those people that are cleaning because of the children,
Yaani waklini mahali ulikaa wewe,
do you want them to clean where you just said?
mtu na akili zako timamu,
You who has got a very good mental stability.
you look smart, kumbe kichwani ni.
You look smart, but in the head you're kaput.
Kwani ninachosema ni uongo wachungaji?
What I'm saying is it a lie?
Tena haya makanisa mengine tunaazima,
And there's some churches we are just borrowing.
sio ya kwetu.
It's not even ours.
Ndio imani inabidi mchungaji wa kwanza kuja, wa mwisho kuondoka.
That is why a man of God, you need to be the first to come and the last to go.
Maana akiondoka kabla ya hajaangalia usalama,
Because if the man of God leaves without seeing the safetiness, these our friends, these white
hawa wenzetu wazungu hawa, msifikiri hawaangalii, wamefunga tu kamera tu asili tuko humu.
people, they do have secret cameras.
Wakiyaona makopo makopo, wanasema tuliwapa jengo, tulifikiri ni watu wa kawaida,
If they see cups, cups, papers, papers. We gave them the building, we thought they were normal people.
kumbe ni homeless,
So they are homeless.
wanachafua jengo letu.
Look at how they've identified our place.
Marekani kule makanisa kama matatu wamefukuzwa kanisani,
In the US, there are 3 congregations that have been removed.
wamefukuzwa kwa sababu ya uchafu.
They've been removed because they do not have the
Lakini wanaochafua kanisa ni watu smart kama jirani yako hapa.
But the people that identify in the church, it's just the smart people like your neighbor.
Muulize jirani, unataka tufukuzwe?
Look at your neighbor. Do you want us to be chased?
Yaani wachungaji kama hawa ametoka kuhubiri, amechoka, alafu anaanza kuokota makopo.
Look at like these pastors. They've finished preaching. They are tired. But look at them picking up all these papers and cups.
Ndio maana nilisema watu wanaotumikia Mungu Australia, Uingereza, Marekani na nchi zingine, hao ni wachungaji kweli wameitwa.
The people that are worshiping God in Australia and other European countries, they are real pastors, real servants of God.
Kutumika kwenye nchi hizi lazima wito uwe ndani.
To work in these countries, you must have a calling.
Wakristo ni wasumbufu.
These Christians have hard-hearted.
Wakristo ni wakorofi.
These Christians are hard-hearted.
Wakristo wamekaa mkao,
They are sitting, these Christians are sitting.
ni shida.
It's a problem.
Wengine wameanza kuchukia.
Others, I know they're getting hurt.
Wanasema wewe ndio walisema tukuchangie wewe.
They are even saying, is this the pastor that they said we should contribute to?
Natamani nikachukue sadaka yangu.
I know I want to get my money back.
Kikapu bado hakijaondoka.
The cup is still here.
Ila kwa sababu hatutajua ulitoa ngapi, kwa hiyo usisogelee kapu lako.
So because we do not know how much you removed, please don't come close.
Lakini ninachosema ni uongo.
What I'm saying, is it a lie?
Kwa sababu waabuduo halisi ni wale wanaojua thamani ya Mungu wanayemwabudu.
Because true worshippers, they're the ones that knows the value of the God they are worshiping.
Unajua mpaka sasa tuko na watu wengi kanisani ambao bado hawajaiona thamani ya Mungu kwenye maisha yao.
You know, until now, we do have a lot of people in the congregation, those that don't understand the value of or the importance of Christ within their lives.
Hivi umewahi kuona kwamba mpaka leo
If you ever noticed until today,
kuna watu anataka aje kanisani kwa sababu kwenye mentality
there are people that want to come to church because within the mentality,
anaamini kanisa ni la mchungaji.
because they believe that the church belongs to the servant of God.
Kwa hiyo yeye akienda kanisani
For him or her to go to church,
anaenda kumsapoti mchungaji na kanisa lake.
they're only going to support the men of God within that church.
Ndio maana ikifika Jumamosi
That is why when it's Sunday,
anasubiri mchungaji amtumie message
they're waiting for pastor to, on Saturday, they're waiting for pastor
kumkumbusha kwamba kesho ibada.
to remind them that tomorrow is church.
Ndio maana wachungaji wameunda magrupu ya WhatsApp.
That is why pastors have got WhatsApp groups.
Anawahimiza Wakristo,
They're busy fortifying Christians.
jamani, kesho msikose ibada.
Oh, so please do not miss church tomorrow.
Kesho tutakuwa na mambo ya muhimu.
Tomorrow we are going to have big stuff happening.
Mkumbushe na mwenzako.
Oh, try and remind your neighbor.
Anawabembeleza, utafikiri anatafuta michango, anataka kuoa.
Trying to perfect them. You will think that even look at the pastor's looking for contribution to marry.
Ai, wachungaji mna kazi.
Hey, men of God, you've got a lot of work.
Unamuuliza mtu, mbona leo hatukukuona kanisani?
You ask the person, why we are not seen today in church?
Anasema, kwani wewe ulinitumia message jana?
You will see the answer, did you remind me yesterday?
Anasema, kama hukutuma message mi ningejuaje?
If you did not remind me, how was I supposed to know?
Kuna makanisa mengine mpaka wachungaji wanafanya kazi ya kupitia Wakristo wao.
There are some churches you find pastors are rotating within the premises of Christians.
Wanawachukua, wanawaleta kanisani.
They will try and visit them, come to church.
Wakimaliza ibada anamwambia, Pastor, I'm going back, so be quick.
When the church is done, you utaskia, oh, pastor, ninatenda nyumbani, uharakishe.
Yaani kwamba mpeleke.
For them to be retained home.
Sisemi hiyo huduma ni mbaya,
I'm not saying that that's a bad thing,
kwa sababu wengine bado hamjapata license ya kuendesha.
because I know there's some people that do not have the validation to drive.
Na wengine umri wenu umekataa, huwezi kudrive gari.
And some people, because of physical needs, they can't drive.
Lakini kuna wakati anayekuchukua anaweza kawa na emergency.
Because there are times that the person that's taking you, they may have emergencies.
Sasa ndio huwezi kutafuta alternative nyingine ya wewe kuja kanisani.
So you cannot look for another alternative for you to come to church.
Unamuuliza, mbona ukiumwa ghafla unaita ambulance?
You ask them why by the time you are sick, you call the ambulance.
Kwa nini usiita ambulance kwa ajili ya kanisa?
Why can't you call the same emergency help for church?
Wapigie simu ambulance.
Call the ambulance.
Wakifika nyumbani wakwambie unaenda hospitali, waambie hospitali yangu iko pale inaitwa Church of of.
When they come at home, they'll ask you, are you going to the hospital? Tell them, my hospital is there called Church of.
Waambie kule kuna dokta anaitwa Jesus, anaenda kunitibu magonjwa yangu ya moyo.
There is a doctor by the name of Jesus. He's going to heal me the sickness of my heart.
Kuna vitu vinanisumbua, yule dokta anaenda kunitibu.
There are things that are bothering me. That doctor is going to heal me.
Kama kuna bili muweke humo kwa bili zangu zingine.
If the bills put it there, I'm going to deal with it.
Kanisa wanashangaa ambulance inaingia kanisani.
The Church will all going to be amazed.
Woo, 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 woo.
Oh, the ambulance will be coming. Woo, woo, woo.
Pastor anafikiria kuna shida.
Pastor will think there is a problem.
Anashangaa wewe ndio unashuka.
And they will just be surprised it's you coming out.
Anamwambia dereva wa ambulance, huyu ndio nesi wa hiyo hospital.
They will tell the driver, this is the nurse of this hospital.
Ambaye dokta mkuu ni Yesu Kristo.
And because the big doctor is Jesus Christ.
Yaani kwenye mambo ya mwili uko tayari kukodisha Uber.
When it comes to physical needs, you are very quick to get an Uber.
Uko tayari kukodisha Bolt.
You are very quick to get a Bolt.
Uko tayari kutafuta watu wanaosafirisha watu.
You are very quick to look for alternatives.
Lakini kwenye mambo ya kiroho unataka ubebwe kama mlemavu.
But when it's spiritual matters, you want to be pampered as if you're disabled.
Nimewaambia haya maneno mengine hawawezi kuongea hawa.
I am telling you this stuff. These ones, they cannot even say it.
Hawa Mungu amewapa huduma ya kichungaji.
God gave them the calling of just being servants of God.
Mimi ni dokta wa kiroho, nafanya operation.
Me, I'm a doctor of heart that I do operations.
Nafanya operation mahali palipo na uvimbe, mahali pako na tatizo.
I do operations where there is a problem.
Kisu lazima kipite.
A knife needs to go there.
Ndio maana watu kama sisi
That is why people like us,
haturuhusiwi kuchunga kanisa.
we are not allowed to take care of a congregation.
Mimi nilikuwa na kanisa.
Me, I had a church.
Nilianzisha kanisa.
I started a church.
Lilikuwa kwa muda mfupi sana.
I was there just for a short period of time.
Watu wakajaa.
People were full.
Na mke wangu tulianzisha.
With my wife, she was my helper.
Lakini niliwaangalia wale watu.
But I look at all these people.
Nikasema hivi hawa watu watakula nyundo kutoka Januari mpaka Disemba kweli?
So will these people eat noodles from January until December?
Haya mahubiri ya Mgogo wao wanayasikia kila Jumapili.
These preachings of Mugogo, they should be listening to it every Sunday.
Nikawaonea huruma.
I felt peace, I prayed for them.
Nikatafuta mchungaji.
I looked for another servant of God.
Nikasema, Pastor, wewe una roho ya kichungaji ndani.
I said, Pastor, you have a heart of a servant of man, God.
Tunza hawa watu.
Heal these people.
Mimi nitakuwa napita hapa kama dokta wa operation.
Me, I'll be passing by. I'll be just passing by as an operational doctor.
Napiga mkutano wa Injili, watu wanaokoka, namwachia mchungaji awalee.
I'm going to give my gospel. People will be served. And leave it and leave others for the servant of God.
Nafanya semina, watu wananyoka, namwachia mchungaji aendelee kuwalea.
I'll do seminars. People are going to be straight. And I'm going to leave a man of God to continue.
Hebu muulize jirani yako, pastor angekuwa hapa Melbourne,
Ask your neighbor. If Pastor was here in Melbourne,
ungeweza kuwa mshirika wake?
would you have managed to be one of his members?
Ungeweza?
Would you have managed?
Sisi wengine tuwe tunakuja tu
As some of us, we just need to start coming.
na kutwanga nyundo,
Now to cook that noodles,
piga hama,
try and hammer it,
alafu kesho naondoka.
and tomorrow I go.
Namwacha hawa wachungaji wafunge bandage.
I'll leave the men of God to try and settle it and put bandage on.
Unasema lakini pale alizidisha sana.
And then I know you're going to say, oh, there it was sure, he was too harsh.
Pastor naye anasema na mimi nilimuona.
And then Pastor will say, me too, I saw him.
Lakini moyoni anasema ila amenisaidia.
In the heart, the pastor will say, but I was helped.
Maana na wewe umekuwa kazembe ka kiroho.
Because
Una maisha yanaharibu ushuhuda.
you are having a life that is destroying testimonies.
Umefanya kanisa letu linatukanwa kwa ajili yako.
You are busy making our church to be insulted because of your behavior.
Maana kuna watu wanafanya sifa za kanisa zipotee.
There are people that are busy making our church's reputation to disappear.
Kuna waumini unatamani hata usimtambulishe mbele ya watu.
There are some members of the church you wish that you can't even introduce them.
Unasema, pastor anasema, akana nikakondoo kako.
And then they'll ask, is this also your sheep?
Anakujaga mara moja moja.
And then the pastor will say, oh, he only comes once, sometimes.
Kwa sababu unakuwaje na confidence?
How will you have the confidence?
Mtu cha pombe na kila mtu anajua.
Somebody who drinks and everybody knows.
Mtu ni malaya, kila mtu anajua.
And adultery, everybody knows.
Mtu ana madeni ya kudanganya.
Somebody who has got debts.
Achana kule kwenye serikali, maana kule kwenye serikali
Forget about the government debts.
hawezi kukwepa madeni yao.
The person cannot escape.
Lakini kuna watu ambao wanakopa kopa kwa wapendwa.
There is some people who borrows money and take money.
Kuna watu wanaenda kuchukua nguo kwenye maduka ya wapendwa.
They take clothes from shops of people.
Hii suti nitalipa, hii gauni nitalipa, hii kitenge nitalipa.
Oh, this suit I'm going to pay. This gown I'm going to pay. This African attire I'm going to pay.
Tena wakopaji matapeli wana maneno matamu.
The way they take they scam people and they've got good words.
Anaanza kusifia duka lako.
They will start by appreciating your store.
Oh, haleluya, Mungu mwema.
Oh, hallelujah, God is good.
Oh, Mungu amekubariki.
Oh, God has blessed you.
Una nguo nzuri.
Oh, you've got good clothes in here.
Kumbe mwizi.
It's just a thief.
Ukimpa kitenge sahau.
If you give him an African attire, forget.
Alafu ili ujue alikuwa mwizi,
For you to know that that person is scam, you will give them the debt of taking the African attire, and then they'll tell you the money they do not have,
unamkopesha kitenge, pesa za kukulipa eti hana, ila pesa za kwenda kushona gauni anazo.
but they do have the money to go and design that.
Alafu unafika kanisani unakuta amevaa kitenge cha lile kitenge alichokopa.
And then you reach a church, you will see them wearing the same African garment, and without shame, and they'll say, look at this gown.
Alafu asivyo na aibu anakuuliza vipi hii gauni? Vipi? Ndio kile kitenge.
Is that gown that I took from you, the African attire?
Jambazi wewe.
You scam.
Yaani wewe uliazima kitenge, umeshindwa kulipa, ila umepata pesa za kushona gauni.
You took somebody's African attire. You failed to pay. But you got the money to go and design it.
Alafu tunaabudu na wewe unalembwa macho, jambazi wa vitenge,
And by the time we are worshiping, you are here busy.
jambazi wa suti za watu.
You scam of people's suits.
Ha, mchungaji, hubiri kwa huruma.
Oh, Pastor. You have to preach very, very soft.
Namhurumia pia yule unayefilisi duka lake.
I am also feeling mercy for the person that you have taken money from.
Hebu mwangalie huyo jirani uliyekaa naye.
Look at your neighbor that you're sitting with.
Soma body language ya macho yake.
Read the body language of his eyes.
Hayadaiwi kweli.
Are those eyes not being requested?
Wengine wanadaiwa mpaka dagaa,
Some people even the African fish.
wanadaiwa mpaka migebuka, wanadaiwa mpaka sombe, wanadaiwa mpaka unga.
Some people even African fish. Some people even until cassava. Some people even maize.
Hivi unatengeneza kitu gani kwenye moyo wa mwenzako?
Now, what are you building on someone's heart?
Alikuamini kama Mkongo mwenzake, alikuamini kama wote mnatoka Burundi, alikuamini mlikuwa wote kwenye makambi.
The person trusted you as the same Congolese fella. So they have believed you because you're coming from Burundi. Because they believed you because you came from the same refugee camps.
Kumbe jambazi aliyepata visa kuja huku.
The person did not know that you are a scammer that got a visa to come here.
Apostle, kweli naongea maneno mengine sio sawa, lakini kuna watu nisipotia nyundo hizi,
Apostle, I know there's some things I say. If I do not stick to this,
maduka ya watu yatafilisika,
people's stores are going to shut down.
maduka ya suti yataisha.
People's stores are going to go down.
Unapendezaje na suti ya kukopa
How will you look good with a suit that is full of debt?
alafu hutaki kulipa?
And yet you do not even want to pay.
Unasema pasta, nchi hii tunaishi kwa madeni.
You will say, oh, Pastor, in the country that we live in, it's full of debt.
Kopa kwenye serikali
Try and take debt through the government
kwa sababu wao watakata kwa salari yako.
because they will know how to pay off that.
Sasa huyo jirani yako ataikutaje salari yako?
So what about your neighbor? How will they reach your salary?
Wakati unakopa hukumpa namba za benki
By the time you were taking that debt, you did not even give your account.
kwamba bwana, kadi yangu ni hii, utakuwa unachukua 500 500.
You did not even say, oh, this is my card, you'll be taking 500, 500.
Unajua mahubiri ya Mgogo ni hatari
You know the preachings of Mugogo is very difficult.
kwa sababu hujui siku hiyo atatokea wapi.
Because you do not know that day where he was going to come from.
Ndio maana mahubiri ya Mgogo hakuna waambie.
My preaching is not about tell them.
Ukisema waambie, linakuja la kwako la vitenge.
If you say tell them, I will come with African attire.
Hujamaliza kusema waambie, linakuja la kwako la dagaa.
Until before you even finish saying, I'm going to come with African fish.
Mmoja aliwahi kuniambia mimi nakuchukia Mgogo kwa sababu moja.
One person said, oh, I hate you, Mugogo, because of one reason.
Akasema unatuongezea dhambi.
You are increasing sin to us.
Akasema unahubiri vidogo vidogo.
You are preaching just a little bit, a little bit.
Na mimi nikamwambia mimi Mungu ameniita kwenye mambo madogo madogo ambayo yanaharibu familia za watu.
And then I answered, God called me for small stuff. Those that are busy destroying people's families.
Haya mambo makubwa nawaachia kina Apostle John.
The big ones, I'm leaving it for apostles.
Yeye ndo afundishe
So that he can teach
namna ya kufast,
on how to fast,
namna ya kukemea mizimu na mapepo,
on how to rebuke demonic forces,
namna ya kufundisha vitu vya ndani.
and on a way on how you can maintain inside stuff.
Mimi hayo
Me, that one, counts me out.
mimi na vitenge vya watu.
Me, I'll preach about people's African attire.
Ukalipe.
You will, the scammers.
Kwa sababu Biblia inasema nikamatieni tumbweha tudogo tudogo.
Because the Bible is saying, get me those little, little gossipers,
Tule tumbweha kuna tule tumbwa twa polini, tule tumbwa.
those little chihuahuas, those little small dogs in the bush.
Highness.
Haine.
Yes.
Tule tunatoharibu mizabibu.
Those ones that are busy destroying grapes.
Grace, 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 grapes. Amen.
Amen.
Kwa mimi ndo nashughulika na huto.
Those are the people, the dogs that I'm dealing with.
Kwa hiyo pati ya kwanza ambayo ndio nimemaliza,
Today, the first part that I've finished with,
nimefundisha jambo la kwanza ambalo linaweza kusaidia muwe na amani kwenye familia.
I've taught one factor that can help us to have peace inside our families.
Nimekwambia lazima familia iwe na waabuduo halisi,
It is a must for us to have true worshipers inside our families.
sio wale wanaoabudu matapeli tapeli.
It's not those ones that are very scalem, those ones that are full of scam.
Wanaimba kijanja janja, wanaabudu kijanja janja, wanakaa kanisani kijanja janja, mpaka unashindwa kuelewa huyu Mkristo au mpagani.
They try and try and sing skelem, skelem. They try and worship skelem, skelem. They try and be in the church skelem, skelem. Until you fail to understand, is this a pagan or a Christian?
Unataka kumsukumia kwenye upagani,
You try and push him through the paganism area.
kabla hujamsukuma
Before you even push them, you hear hallelujah.
unasikia haleluya. Sasa kumbe sio mpagani.
And then you say, so this is not a pagan.
Kabla hujamsukumia kwa mpagani
Before you even push them to the pagan area, you will hear, I'm rebuking the devil.
unasikia namkanyaga shetani, namkanyaga shetani.
I'm rebuking the devil.
Unasema
And then you say, hey.
kumbe namkanyaga hapa.
You will see them rebuking the devil here.
Akitoka nje ya mlango anamwambia wao shetani, kwa sababu mule ndani nilikuwa sasa nifanyeje?
By the time they're out of the door, they will have, wow, devil. I was just inside. What was I supposed to do?
Unajua wale politics
You know, the politicians,
wana maneno fulani.
they do have certain words.
Anaweza akamsema mwenzake vibaya
They can busy gossip another person or criticize another person.
ukafikiri wanagombana.
You will even think they're fighting.
Jioni wanakutana hoteli,
In the evening, you see them meeting.
wanakunywa wote kahawa.
They will try and drink beer.
Alafu anamwambia mwenzake, ila pale umenisema.
And then you see them, the person saying, oh, there you really smashed me.
Anasema mwenzio nilikuwa natafuta kura, natafuta votes.
You see, I was trying just to get my things well done.
Sasa lakini bwana umenisema sana.
But you criticize me a lot.
Wanaazimana pesa za kufanyia na kampeni.
They will try and borrow each other money so that they can do their campaigns.
Nyuma ya pazia ni marafiki.
After all the battles you see, they're best friends.
Ndio maana niliwahi kuambia watu, usikubali kuwa nyuma ya mwanasiasa yeyote,
That is why I told people, do not try to be behind a politician, because those ones are hypocrites.
kwa sababu wale jamani wanafiki wale. Hujawahi kuona mwanasiasa mwaka huu yuko chama hiki, mwaka mwingine yuko chama kile?
You have never seen a person, a politician today, they're here, tomorrow they're here.
Yule aliyemsema ni shetani, ni pepo, ndio anamwambia huyu ndio malaika, ndio.
The same person was busy criticizing the devil is the same person saying, oh, this is an angel, this is this.
Wasikilize maneno yao, lakini usikae nyuma yao, kwa sababu siku moja watakuacha peke yako.
Listen to their words, but do not be behind them. Because one day they'll leave you by yourself.
Amen.
Amen.
Ndivyo walivyo na Wakristo wanasiasa,
That is how we have politicians that are Christians today. Political Christians.
wajeuri jeuri wakiwa kanisani,
You will see them just in the church like that.
lakini kiukweli hawajawahi kuwa Wakristo.
But in reality, they have never been Christians.
Ndio maana unamkuta mtu ana mchumba,
That is why you find a person has a fiancé or partner.
wanazini,
They're busy committing sin.
wala hawana habari
They do not even care.
na wanaabudu tu. Utasikia huyu ndio my to be.
And you see them worshiping. You hear them even saying, Uyu njo mtarajiwa.
Sasa kama ni my to be, si hajawa B sasa, si usubiri awe B.
So if he's your mtarajiwa, you have to wait for him to be mtarajiwa.
Hai.
Hi.
Umewahi kuona kuna ndoa zingine tunafunga hapa watu walishaanguka zamani.
You will find that some weddings we are busy blessing, people have already fallen short of the glory of God.
Mnasema tunawaunganisha.
The pastors will say, we have put you together, we have united you.
Mioyoni mwao wanasema tulishajiunganisha.
In their heart, they'll say, we have united ourselves.
Hapa tumekuja kutangaza wizi wetu.
Yeah, we have just come to proclaim or announce our thiftness.
Ndio maana mafamilia mengi hayana amani,
That is why there are a lot of families with no peace.
kwa sababu msingi wao ulikuwa uzinzi.
Because their foundation was fornication.
Hamwezi kuaminiana hata siku moja.
You can't even believe or trust each other.
Watu wote walioanza kufanya tendo kabla ya ndoa
Everybody that started fornicating before wedding, until today, they don't trust each other.
mpaka leo hawaaminiani. Mwenzi akichelewa kidogo, utakuwa ulikuwa kule kule.
If you see your partner was late, you say, I know you were there.
Ndio maana siku zote mwizi
That is why every time, whenever you thief,
kila wakati anahisi na yeye kuibiwa.
so they are always careful because they know they'll be stolen.
Hii part 1.
This is part one.
Mwambie jirani yako kuna part 2, usikimbie.
Tell your neighbor there is part 2. Do not run away.
Mwambie usikimbie tena part 2.
Do not run away from part 2.
Nitafundisha tena jambo la pili litakalosaidia familia yako kuwa na amani.
I'm going to teach on how we can try and maintain families to have peace.
Na kwa sababu jioni pia nitakuwa na lisali moja, nitafundisha mambo mawili, la pili ambalo litasaidia na la tatu ambalo litasaidia.
I'm going to teach the second and the third that will be helpful to bring peace in our families.
Utakuwepo jioni?
Are you going to be here in the afternoon?
Naomba usimame mahali ulipo.
Please get on your feet.
Na tukimaliza maombi, unapoenda kula,
By the time we are done with prayer and you go to eat,
kama umemaliza maji uliyokuwa unakunywa,
after you're done the water you're drinking,
kopo lako liende dustbin.
take the bottle you are using, take it to the bin.
Hatuamini kama tuko na homeless humu ndani.
We do not know that whether we've got homeless or not. We don't believe it.
Kuna wale ambao wanatafunaga Big G au vitu gani,
There are those that like snacking within the church session,
halafu anaviweka kwenye kiti.
and then they'll put the gum behind the chair or under.
Ukiona una tabia hiyo, wewe ni homeless, tulie naye kanisani.
If you have got that behavior, you are homeless indeed.
Toa kila kitu ambacho hakifai, kaweke kwa trash.
Anything that you see does not belong here, put it back to the bin.
Na hii iwe tabia yako ya kila siku.
And let this behavior be your daily behavior.
Najua hapa tumechanganyikana makanisa mbalimbali.
I know here we've got various congregational people.
Wachungaji mtanipa mrejesho
The pastors, please, you give me
kwamba bado uko na homeless au sasa wameshakuwa na akili timamu.
the feedback whether you've got homeless or you've got people with their mental stability.
Nitakuwa nawauliza vipi makopokopo,
You start out, you'll be asking you what's happening with all the bottles.
mtakuwa mnaniambia pastor, homeless wote wameisha.
You tell me, Pastor, all the homeless have been done.
Sasa hivi tunapanga viti tu, nyumba zinakuwa ziko clean.
Now we are just putting all our chairs and all the house is clean.
Inua mkono wako juu.
Raise your hands, beloved.
Sema, Bwana Yesu, nahitaji familia yangu iwe na amani. Amani ya familia yangu ianzie ndani yangu. Mimi niwe msababishaji wa amani kwenye familia. Baba, nisaidie nikuabudu wewe katika roho na kweli. Nataka kuwa mwabudu yule mwabudu halisi. Baba, yaponye maisha yangu ya kiroho, maana ukinisaidia kiroho nami nitakuwa msaada wa familia. Baba, niwezeshe niwe yule uliyemkusudia. Hebu kila mmoja omba kwa maneno yako mawili matatu mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu umeachilia mafundisho haya. Umesema nasi kama watoto wako. Tunatamani kuwa wale waabuduo halisi, wale ambao wako serious na kukuabudu wewe. Baba, tusaidie. Kama yako maisha mabovu ambayo tumekuwa tukiishi, tumezoelea katika dhambi, tumekuona vitu vya kawaida. E Bwana, tuponye kuanzia leo. Badilisha maisha yetu kuanzia leo, yafanye maisha yetu mapya kuanzia leo, tukachange, tuwe na lifestyle nyingine kabisa, ili neno lituponye, lituweke sawa, turudi majumbani tukiwa watu wapya, ili Bwana tukafanyike msaada kwa watu ambao tunaishi nao. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen.
Amen.
Wana wa Mungu tuseme amen. Kwa hiyo jioni tutakuwa na maombi na maombezi.
Second session, we are going to have teachings and also just topic.
Kwa hiyo jiandae, lakini pia tutajibu maswali.
Prepare yourself. We are also going to have time to answer questions.
Kwa wakati unakula unaandika maswali.
By the time you're eating, you're noting down your questions.
Mengine tumeshayapokea, Apostle yuko nayo hapo,
We do have some that the apostle has handy.
tutasaidiana na yeye kujibu baadaye.
We are going to help each other to answer those questions.
Kwa hiyo usitoroke.
So please do not escape.
Ukiona kamoyo kanakwambia tukimbie,
If you see your heart is telling you just go,
waambie niko hapa nataka kupona.
tell your heart, I'm here because I need healing.
Amen.
Amen.
Amefanya vizuri. By the way, leo amependeza. Kuna mtu amekwambia umependeza?
Ndio.
Umependeza sana. Tunataka look good kwa sababu nguo yake iko vizuri, iko sawa kabisa. Kuna mtu unaweza ukapendeza lakini ukawa unaonekana kinyaa kwa sababu sehemu kubwa ya mwili wako iko uchi. Lakini yeye amefunika, yuko smart.
She's always smart.
Thank you.
Barikiwe sana.
Tumupigie Pastor